Mtumaini Mungu na wewe, hapana kutumaini Haruni na fimbo, kwa sababu Mungu anajua unaweza pasipo Haruni na unaweza pasipo fimbo. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima utegemee Mungu kuliko kumtegemea mtu. Haruni inaweza kuwa ni kanisa lako, Haruni inaweza kuwa ni mchungaji wako, Haruni ama fimbo inaweza kuwa ni chumba chenu cha maombi. Ujue ya kwamba pasipo chumba cha maombi bado mimi na Mungu nitasimama. Na ukiwa na ile imani, Mungu atakuingiza katika nchi ya ahadi. Mungu anaweza kukuingiza kama imani yako bado haijasimama vizuri, kama haujamtumainia Mungu, kwa sababu Mungu anajua katika nchi ya Kanaani bado kuna Myebusi atakuja kukupiga vita. Katika mji wa Kanaani bado kuna Mhiti atakuja kupiga vita. Mungu anataka mtu ambaye atasema katika Kanaani fimbo haitakuwa, lakini nitakuwa niko na Mungu. Katika Kanaani sitakuwa na pasteri wangu, nitakuwa niko na Mungu. Nitakuwa siko pale ambapo Mungu alitaka nikuwe, lakini nitakuwa niko na Mungu. Unaamini Mungu, unasema mimi Mungu ninamwamini zaidi kuliko fimbo. Hata kama Mungu alitumia fimbo kukuonesha miujiza, usimfanye fimbo ndio kuwa Mungu. Usimfanye mtumishi wako kuwa ndio Mungu. Ya kusema bila mtumishi mimi nitaishi namna gani? Sema mimi ni Musa na niko na Mungu, pasipo fimbo Mungu yuko ndani yangu. Hakuna kitu kitaharibika. Mtu mwingine anakuambia mimi kanisani kama yule mtumishi hayuko, mimi kanisani siende. Ule mtumishi inawezekana ni fimbo Mungu alikupatia, labda ni Haruni Mungu alikupatia mpaka wakati ataondoa udhaifu wako. Simama na Mungu kwa sababu watu watakuacha tu. Mtu anakuaga ni mtu tu, kuna siku atakuacha, lakini Mungu aliyekuita ndo atakuacha. Na usiwahi kusema kwamba ninaacha kwa sababu ya mtu. Mtu ni fimbo, Haruni ni msaada Mungu alileta, lakini amini Mungu aliyekuita. Jina la Bwana libarikiwe. Watoto wa Mungu, tumwamini Mungu aliyetuita, tumwamini Mungu aliyetuleta hapa, tumwamini Mungu aliyotaka tufanye kazi mahali hapa. Usiache kwa lolote lile ama kwa chochote kile, umwamini Mungu na Mungu atakuwa pamoja naye.
Mshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, kupatia uzima na kutuwezesha kuwa hapa. Tuna furaha sana kuwa na wandugu watumishi wa Mungu ambao wametushiriki leo. Ndugu Koi, karibu sana. Tunafurahi kukuona na mama. Tumemwona mama mara kadhaa akitushiriki, lakini tunafurahi kuona mkiwa wawili leo. Kwa hiyo naamini mmetuletea baraka na tutabarikiwa pamoja. Amena. Hakuna mgeni kati yetu na sioni sababu ya kujitambulisha. Tunashukuru pia Mungu kwa yale ambayo anaendelea kututendea. Kumwona tena mchungaji yuko pale na kuwa vizuri sana. Mungu apewe sifa. Amena. Sijue nilimwona Papa Mausa alikuwa hapa ndani, labda kuna mahali yuko nanisikia, jengo hili linafikisha sauti kila mahali. Asante baba, ingia tu ndani, sitakuwa na masikio leo. Ingia ndani baba, kwa sababu mchana wa leo nilipokuwa nikijiandaa kuja kanisani, nikasikia sauti ikiniambia nimpigie Papa Mausa akuje kwenye ibada ya leo. Na nikasema, Mungu, kwa nini usimzungumzie peke yake? Kwa nini mimi nimpigie simu? Na nilipomwona nikashukuru Mungu kwa sababu na yeye pia sio mara nyingi anatushiriki, mara nyingi anakuwa hatushiriki. Amena. Yes, siku ya leo nimeshukuru kupata fursa hii ili tuweze kuchangia neno la Bwana pamoja. Ngaliomba kwa dakika ama kwa muda huu uniazime masikio, uniazime moyo wako ili kwamba tuweze kusikia ni nini ambacho Roho anataka tuweze kuzungumza siku ya leo. Kichwa yetu ya neno ama kwa ujumla, tutazungumza siku ya leo kuhusiana na, shukuru Mungu Kiingereza kinakuwa nyingi siku hizi, hata mafundisho najipata ninapoyaandaa ninayaandaa kwa Kiingereza. Sasa ninaposoma sasa nisaidie kutafsiri. Kwa hiyo kwa Kiingereza nasema to step into the promised land, kuweza kuingia katika nchi ya ahadi. Kanyaga katika nchi ya ahadi. Na hapo ndipo nilisikia Bwana akinizungumzia nami niweze kushare na kanisa la Bwana.
Kuweza kuingia katika nchi ya ahadi. Na katika Biblia tunaposikia nchi ya ahadi, tunaona mji wa Kanaani, mji ambao Mungu aliahidia watoto wake ama taifa lake Israeli, ili kwamba Mungu akasema na Ibrahimu baba yao ya kwamba nitakupatia nchi hii wewe na kizazi chako. Kwa hiyo hiyo ndio nchi ya ahadi ambayo ninatamani kwamba tuweze kuzungumza mambo machache ambayo Mungu alitamani yafanyike kwa watu wale alitaka waweze kuingia katika hiyo nchi ya ahadi. Na katika mwanzo wa yote tunasema kwamba nchi ama promised land, nchi ya ahadi ni mahali ambapo Mungu alichagua na kumpatia Ibrahimu mtumishi wake na akamwahidi ya kwamba mali hii itakuwa yako wewe na kizazi chako. Na pia nchi ya ahadi ni mahali pale ambapo ndoto na tumaini la watu wa Mungu linakuja kutimilika. Amen. Yaani sehemu pale ambapo ndoto ulizo nazo, tumaini ulizo nazo zinafika kutimilika katika nchi ya ahadi. Kwa sababu mji huu ama nchi hii Mungu aliitamka kwa maneno akisema kwamba ni mji unaojaa maziwa na asali. Yaani ni mji ambao una vitu vizuri ndani yake. Kwa hiyo watu wa Mungu ama watoto wa Israeli, ijapokuwa wamekuwa katika utumwa, lakini walikuwa wako na ile ahadi iko juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa wameteseka katika mji wa Misri, lakini walikuwa ni watoto wa ahadi. Kuna mji ambao Mungu alikuwa amesha kuandaa kwa ajili yao. Ni wakati tu wa Mungu ulikuwa haujafika ili waanze kutoka katika mateso na kuelekea katika mji huo wa ahadi. Amen. Na zaidi ya yote, mji wa ahadi ni pale ambapo Mungu anataka watoto wake waingie ili aweze kuwainua. Na leo tunapozungumzia katika safari hiyo ya kutoka Misri kuelekea katika mji wa ahadi, tumeona mtumishi wa Mungu anaitwa Musa. Na huyu amekuwa ni mtu ambaye ametumikishwa na Mungu ili kuweza kuja kuitimiliza ahadi hiyo. Tumeona Musa amezaliwa wakati mgumu katika mji wa Misri, na kuzaliwa kwake ilikuwa ni kuzaliwa kwa kawaida, lakini kwa wakati ule ambapo shetani akaingia ndani ya Farao, kiongozi wa mji wa Misri, ili kwamba kila mtoto mwanaume atakayezaliwa aweze kuuawa. Na Musa amezaliwa katika kipindi hicho. Lakini Mungu kwa sababu alikuwa anamwandaa Musa ili kwamba hiyo ahadi aliyoiahidi na Ibrahimu itaanza kuja kutimilika kupitia huyu mtu Musa, kwa sababu ni yeye ambaye Mungu alikuwa amemwandaa kwamba ataongoza hao wana wa Israeli kutoka katika utumwa kuelekea katika ile ahadi ambayo Mungu aliahidi baba zao. Farao ama shetani alijitahidi kwamba wakati wa Musa kuzaliwa akatoa sheria kwamba kila mtoto mwanaume auawe. Na kwa sababu Mungu anapopanga kitu hakuna yeyote anayeweza kukibadilisha. Farao akajaribu kuua watoto wa kiume wote waliozaliwa. Lakini Musa kwa mpango wa Mungu Mungu akamtumia mama yake, tunajua story. Musa akaishia kukomaa katika nyumba ya mtu aliyekuwa anaangamiza watoto wa kiume wana wa Israeli. Haleluya. Musa akakomaa kwa Farao. Lakini kwa sababu Musa ni mtu ambaye amezaliwa kwa wakati na Mungu amemlinda na kumweka katika nyumba ya Farao ili kwamba aweze kujifunza kitu katika nyumba ya Farao kabla wakati ule haujafika wa kuwatoa wana wa Israeli katika mji wa Misri. Amekaa kama mtoto wa Farao, amesomeshwa na Farao, amefanyiwa kila kitu na Farao bila Farao kujua kwamba huyu mtu ni nani. Na wakati mmoja akaanza kupewa maneno ya kusema kwamba hawa watumwa unaowaona hapa ni ndio ndugu zako, ambao yeye hakujua kwa sababu alijua yeye ni Mmisri katika nyumba ya Farao. Haleluya. Na
Wa Misri. Sasa kwa sababu ya ile huruma ikamtuma Musa ili kwamba aweze kufanya hatua ya kuonesha kwamba anapenda ndugu zake. Siku moja akapata Mumisri na Mwisraeli wako wanapigana, akaingia kati ili kuweza kusemea ndugu yake. Kawaida tu unapompata ndugu yako na unajua ni ndugu yako, unataka umsaidie wakati unaona ni kwamba kuna mahali ameonewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Musa alipofika, ikafika wakati akapiga yule Mmisri hata kumuua. Baadaye akaficha maiti yake katika mchanga. Lakini siku moja akafikiria kwamba hilo jambo limekwisha vile. Anapata tena Mumisri yuko anapigana na mtu wake wa Mwibrania, Mwisraeli. Akataka tena kwenda kumsaidia. Sikia kilichotokea ni nini? Huyu ndugu yake ya Musa akamwambia Musa ya kwamba, je, na mimi unataka kuniua kama vile uliua yule Mmisri? Musa alijua kwamba tendo lile lilitendekaka lilikuwa kwa siri. Hakuna mtu ambaye analijua. Aliposikia linatoka kwa kinywa ya ndugu yake Mwebrania ya kwamba unataka kuniua na mimi kama ulivyoua yule Mmisri, Musa akasema mimi nimekwisha sasa. Kumbe hili jambo lilijulikana. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, nataka katika mafunzo haya ujione kama wewe ndio Musa. Haleluya. Musa ambaye Mungu ndiye amemwandaa hata kutoka kuzaliwa kwake ili kwamba aweze kutimiza ahadi ya kufikisha na yeye mwenyewe katika ile nchi ya ahadi ambayo Mungu aliahidia Ibrahimu. Aliposikia hivyo akakimbia. Ili ni kutuonesha kwamba katika maisha yetu kuna vitu ambavyo tunatamani kuvifanya, lakini inatubidi tujifunze kungoja wakati wa Mungu. Haleluya. Kungoja wakati wa Mungu. Musa angalijua ya kwamba Mungu alikuwa amemleta katika Misri ni ili kwamba siku moja awatoe hawa watu katika mateso, labda asingalikuwa haraka kupandwa na hasira hata kuua Mmisri mmoja. Yaani hatua hiyo ya Musa kuua Mmisri ilikuwa imebadilisha mpango mzima wa Mungu kwa kile Mungu alikuwa anataka Musa aweze kufanya. Kungoja wakati wa Mungu. Inawezekana Mungu amekuita, lakini ni vizuri kungoja wakati wa Mungu. Inawezekana kuna kitu unahisi moyoni mwako ya kwamba mimi nilivyo hapa, Mungu ameniita kufanya hiki. Ni vizuri kungoja wakati wa Mungu. Haleluya. Musa alipotoroka, Musa akaenda kuwa mkimbizi. Maadhara ya mtu kuwaia wakati wa Mungu. Inafika mahali ambapo ameenda anakuwa refugee. Na huko alikoenda, matatizo yaliyompata Musa, kitu cha kwanza nataka kuanzia kwa pointi ya kwanza, unaweza kuandika. Problemi ambayo ilimpata Musa ndiyo ilimwelekezea kwenda kukutana na Mungu. Amen. Na haya tunayoyazungumza katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 3 mstari wa kwanza. Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza. Na tutasoma pale mbele. Kitu cha kwanza, matatizo ya Musa ilimwelekeza kwenda kufikia mpaka mahali ambapo alikutana na Mungu. Hii ni kusema nini? Mungu alikuwaga amemwandaa Musa ili kwamba ni yeye atawatoa wana wa Israeli katika utumwa. Lakini Musa akaharibu kwa sababu ya hasira, akaharibisha kile Mungu alikuwa anakusudia. Kwa nini nimesema kwamba Musa aliharibisha kile Mungu ambacho alikuwa anapanga? Kwa sababu wakati Musa amekimbia Misri, inasema kwamba alikuwa na miaka 27 peke yake. Katika kukimbia kwake akafika mahali ambapo akaanza kuwa tu anahangaika na maisha.
Na Mungu sasa kuanza kumwambia kile ambacho anatakiwa kufanya. Natamani uangalie miaka 27 mpaka miaka 80. Muda miaka mingi sana imepotea. Labda Musa angalikaa akiwa na moyo wa subira ndani ya mji wa Misri, isingalichukua miaka hii yote kabla Mungu amwambie ni nini anahitaji kufanya ili kuwatoa wana wa Israeli katika Misri. Ni kwamba muda mwingine tunapoawaia ama kukimbilia kufanya jambo, wakati ambapo tunaingilia katika kuharibu kile Mungu alikuwa anataka kukifanya, labda kwa wakati fulani, tunajiongezea muda, tunajiongezea masiku. Labda baraka yako isingalichukua miaka hiyo imechukua, labda kile ambacho uko naomba kisingalichukua muda vile kimechukua. Imetokea kuna mahali ambapo ulijikoroga na mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu, akatumia yale matatizo yaliyompata Musa kukimbia ili kwenda kukutana na Musa. Kwa hiyo tujifunze ya kwamba kuna watu wanapitia shida, wanapitia matatizo. Lazima ujue katika haya matatizo niko ninapitia, Mungu yuko nataka nini ndani yake. Kwa sababu mtu yeyote wa Mungu ambaye ana ahadi za Mungu katika maisha yake, matatizo yale unayoyapitia hata ikuweje yatakuelekeza tu mpaka kwenye mpango wa Mungu. Haleluya. Na katika ile natamani tufungue Biblia yetu hapo katika kitabu hicho cha Kutoka. Nimesema Kutoka sura ya 3. Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza tu hapo. Tuanzie hapo. Neno la Mungu linasema hivi: basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Aliliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu, hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliowaka katikati ya kijiti hakikuteketea. Amen. Nitashuka pale kidogo, ninataka nisimame pale kidogo. Sasa hapa baada ya miaka kama 60 na ngapi, Musa anakutana na Mungu. Alipokutana na Mungu, Mungu akakutana naye namna gani? Biblia inasema katika kazi Musa aliyokuwa anafanya, akakuwa ndani ya pori akilisha kondoo, akaona mti uko na waka moto. Na ule mti ulipokuwa na waka moto, Biblia inasema kwamba Musa akafanya nini? Kwa sababu Musa aliangalia mti huo unawaka moto lakini hauteketei. Kwa hiyo ni kusema kwamba matatizo ya Musa imemwelekeza katika wito wa Mungu. Lazima tujue ya kwamba kuna wakati Mungu muda mwingine anatuhitaji, anatumia matatizo yetu ili kutuelekeza katika wito wake.
Amen. Amen.
Mungu ana haja yako na anatumia shida ndani ya familia yako ili kukufikisha katika makusudi yake. Kwa hiyo Musa katika kukimbia kwake akakuta mahali akakutana na Mungu. Je, matatizo yote unayopitia katika maisha yako, ulishawahi kukaa ujiulize, Mungu, kwa nini umeyaruhusu haya yote kwangu? Kwa sababu Mungu anaruhusu mambo mengine kufika ili kwamba akutane na sisi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima tujifunze hilo jambo. Na katika kuitwa tujue kwamba ikiwa Mungu amekuchagua, Mungu ana jambo anataka kufanya na wewe, lazima ungoje kuitwa na yeye. Haleluya.
Amen.
Kuitwa ni jambo la maana, kwa sababu kama haujaitwa, Biblia inasema nini katika Luka sura ya 9? Biblia inasema akawaita wale 12, akawaita na baadaye akawapatia mamlaka. Ni kwamba unapoitwa na Mungu, Mungu anakupatia nguvu ya kufanya kile ambacho anakuitia. Lakini wakati ambapo mtu anajiita mwenyewe, unajua kuna watu wamejiita wenyewe. Haleluya. Lakini ninatamani ujifunze siku ya leo ya kwamba ni vizuri kungoja kuitwa na Bwana.
Musa akaitwa na Bwana. Alipoona maono haya ya mti uko na waka moto lakini hauteketee, Musa akafanya nini? Kama tulivyosema kwamba huu ni muujiza. Sijui kama ulishakawahi kuona kitu kiko na waka lakini hakiungui. Musa akasema sijawahi kuona kitu kama hiki. Na natamani tujifunze pia kwamba Mungu anafanya vitu ambavyo ni vya ajabu ili kwamba aweze kuchukua akili na intention yetu kumwelekea yeye. Kwa sababu Musa hapa aliona tu mti uko na waka, lakini lengo la Mungu, Mungu angalijitokeza kwa Musa hata kwa sauti tu. Asikie tu sauti iko naongea ongea na asijue kunatoka wapi. Lakini alimuonesha Musa mti uko na waka lakini haungui. Ikiwa ni alama ya muujiza, Musa akasema sijawahi kuona kitu kama hiki. Ili kwamba aweze kupata intention ya Musa kutaka kujua ni kitu gani hiki. Ile ilikuwa ni muujiza. Hata siku ya leo Mungu anatumia miujiza. Mungu anatumia ishara ili kuweza kutuita. Natamani muda mwingine watu wanajiuliza kwamba mimi nitajuaje kama nimeitwa na Mungu? Nitajuaje kama na mimi Mungu aliniita? Natamani urudie pale ninaposema kwamba Mungu anatumia matatizo yetu ili kutupeleka mahali ambapo atatuonesha ama kutuita kwa kile ambacho anataka katika maisha yetu. Na pia anatumia miujiza ama ishara ili kutuambia ya kwamba mimi Mungu ninakuhitaji.
Amen.
Ndio maana Musa aliona mti huu uko na waka, akasikia, tutashuka pale chini. Musa akasema hiki kitu ni kiajabu. Kwa nini Mungu afanye jambo hilo? Na utakuja kuelewa ya kwamba Mungu alikuwa anataka achukue intention ya Musa. Muda mwingine kujua kwamba Mungu yuko anakuita, angalia maisha yako. Kuna mambo makubwa Mungu amefanya katika maisha yako ukiwa hapa. Ukiangalia ikiwa uko hapa leo, unapotizama labda wale ulikomaa na wao wengi hawako tena.
Amen. Amen.
Unapoangalia kuna magonjwa wakati fulani labda ungalikuwa ni wa kukufa, lakini uko hapa siku ya leo. Yaani kuna mambo Mungu ameshawahi kukutendea ili Mungu kukuambia ya kwamba nina kitu ninataka nikwambie.
Amen. Amen.
Amekuepusha na mambo ya kila aina ili tu lengo lake ni kwamba uelewe ya kwamba kwa nini, jiulize swali, kwa nini mimi tu? Labda uko hapa leo. Sijui mko wangapi kwenye jamii yenu. Kwa nini tu wewe uko hapa Marekani leo? Kwa nini Mungu aruhusu tu na atengeneze njia wewe uwe hapa? Ukikuwa mtu wa Mungu mwenyewe una ile swali ya kujiuliza kwa nini hili jambo? Kuna wengine walijipata kwa ajali, wengine wakakufa, yeye akabakia mzima. Kwa nini mimi? Yaani mambo ama miujiza ama ishara ile inatendeka ni ya Mungu, ni lugha pia Mungu kutuambia kwamba ninataka niseme na wewe. Ninataka unipatie akili na mawazo yako. Ndio pale tunaona mstari wa 3. Mstari wa 4 unasema nini? Mstari wa 4 unasema hivi. Bwana alipoona ya kuwa Musa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katika kile kijiti. Musa aliona tu ni mtu uko na waka. Lakini Mungu alipoona ya kwamba Musa amegeuka ili aweze kutizama kwa karibu, hiyo ndio nia ambayo Mungu anatafuta ndani ya watoto wake, ya kuangalia ni nini Mungu yuko nataka katika hii yenyewe kunanifanyia kwa maisha yako. Umupatie mawazo yako ya kutaka kujua kwa nini Mungu yuko ananilinda mimi mpaka leo hii. Labda ningalikufa miaka 2 iliyopita. Mungu lengo lake anataka uangalie kwa karibu sana, useme kitu gani hiki? Na Mungu akusema mpaka Biblia inasema wakati Musa aligeuka. Kugeuka tunaozungumzia, Biblia inasema Musa akaona mti uko na waka ambao hauteketei. Sasa alikuwa anauangalia. Lakini kugeuka huku ambapo Biblia inasema akageuka. Na Mungu alipoona amegeuka, ndipo Mungu akamuita kutoka hicho kijiti. Muda mwingine ni vizuri kutafuta kujua sababu. Una moyo wako unatamani kujua hii yote Mungu alikuwa anafanya kwa maisha yangu kuna kusudi. Yaani unakuwa Ishara ili kutuita. Unaweza kuwa uko na magonjwa ambao wengine wanatumia dawa ya kawaida na wamepona, lakini yako haimaliziki. Kuna kitu Mungu yuko anataka kusema na wewe. Labda wengine wale magonjwa ilimaliza wengine, lakini kwako ilikuponya na kitu kidogo tu. Mungu yuko anataka kusema na wewe, kwa sababu kitu Mungu anatafutaka ndani yetu ni kuwa na ile desire, kuwa na ile nia, tamaa. Ninatamani nijue kiundani wa hiki kiko nafanyika hapa. Ninatamani nijue undani ni nini Mungu yuko nataka na mimi. Ile tamaa ya moyo. Ndiyo maana alijua kwamba Yosefu siku moja atakuwa ministre. Akamletea ndoto, na ile ndoto ikamfanya Joseph atamani kufika pale. Mungu anatumia ishara na miujiza ili tutamani kufika pale ambapo tunataka tufike. Ndani ya moyo wako kuna tamaa gani? Unatamani nini katika maisha yako? Labda Mungu eko naweka ile uroho. Tamaa ni uroho. Yaani unapona kitu sema ninatamani hiki kitu. Haleluya. Ndio maana wengi wameokoka ni kwa sababu wengine walifika mahali magonjwa walikuwa nayo ikashindikana. Mungu akaruhusu wasipate uponyaji mahali popote mpaka walipokuja kanisani. Waliposema no, haya magonjwa yameshindikana kote kule, twende kwa Mungu. Na hapo ndipo kulikuwa nia ya Mungu ili kwamba aruhusu yale matatizo, ili kwamba useme mimi nitaenda kwa Mungu. Na wengi walipona na wakabakia kwake. Tamaa. Mstari wenu unasema Musa akageuka, ndipo Bwana akamuita. Mungu hawezi kukuita kama hujamgeukia. Mungu hawezi kukuita kama hajaona ile tamaa ndani yako ya kutaka kujua kuna nini katika huu muujiza. Mungu anataka kusema nini na wewe? Mungu anahitaji tukuwe na tamaa ya kutaka kumsikia watu wa Mungu. Bila tamaa ya Mungu, bila kuwa na ile desire, hatuwezi kumsikia Mungu. Haleluya. Ile tamaa, ile desire, njaa ya kutaka kumsikia Mungu lazima ikuwe ndani ya watu wa Mungu. Kama hauna na njaa, hauna na ile hamu ya kutaka kumsikia Mungu, hauwezi kumsikia Mungu. Kitu kinaanzaka ni ile njaa, ile desire. Ninatamani. Musa akasema ninatamani nione hiki kinachoendelea hapa. Akageuka. Haleluya. Kijiti kilichowaka moto hakiteketei. Ni gani katika maisha yako ambao umejua kwamba hii ninalopitia mimi ni kijiti ambacho kinawaka hakiteketei? Ni shida gani huko unapitia unasema hichi ni kijiti ambacho kinawaka hakiteketei? Uweze kugeukia Mungu, uweze kukigeukia kile kijiti na utamsikia Mungu pale ndani. Tafuta Mungu katika moyo wako. Na hiyo ndio sababu Mungu anafanya miujiza. Miujiza haiko kwa ajili ya wale wanaamini. Miujiza iko ni kwa ajili wasioamini, ili waone muujiza waseme kwamba kuna mfanya muujiza tumfuate. Kwa hiyo kwa watoto wa Mungu hakuna haja ya muujiza. Mungu anatumia miujiza kwa wale anaowaita ili waelewe ya kwamba huyu ndiye Mungu tunahitaji kumwendea, ni Mungu wa miujiza. Haleluya. Ndio maana unaposoma katika kitabu cha Mathayo, nafikiri ni sura ya 11, Yesu anasema hivi. Biblia inasema anaanza kulaani miji, akasema ewe Sidona na Tiro, miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika kwa miji mingine kama wangalikuwa wameshatubu. Ni kusema kwamba miujiza iliyofanyika kwako ungalikuwa ni mtu umeshatubu, lakini haukutubu hata kama miujiza ilifanyika, na lengo la miujiza ilikuwa ni kuleta moyo wa mtu aliye katika dhambi ama asiyeamini Mungu ili aweze kumwamini Mungu. Lakini watu wa Mungu leo tunafanyiwa mambo makubwa na Mungu, lakini yale yote ukimuuliza Mungu akwambia sijui kenye Mungu anafanyaka kwa maisha yao. Tujifunze kujua kwamba kama watoto wa Mungu kuna mambo mengi Mungu anafanya katika maisha yetu, na tukuwe na tamaa ya kutaka kumsikia Mungu. Haleluya. Mungu anafanya miujiza ni kwa ajili ya wale wasioamini. Acha ukuwe na hamu ndani ya moyo wako ya kutaka kujua ni kitu gani Mungu anataka kwa maisha yako. Nilizungumza ni Mathayo 11 mstari wa 20.
Ambao Yesu anasema kama miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika kwa watu wengine, kama vyenye Mungu alishakafanya kwako bingalikuwa vilishafanyika kwa watu wengine. Kama wengine wale ni watumishi wa Mungu wako wanamtumikia Mungu, lakini wengine wetu tunafanyiwa vitu na Mungu na tunaona ni kawaida tu. Na wakati Mungu amevifanya zile vitu ni ili kwamba aweze kuongeza desire ndani yetu, ile tamaa ndani yetu, ukuwe na nia zaidi ya kumtafuta Mungu. Haleluya. Kwa hiyo miujiza, Mungu ana haja ya uongeze tamaa katika moyo wako. Tunaona katika Mungu kumuita Musa, mstari wa 5 unapoendelea, Biblia inasema Mungu akasema na Musa. Yaani akamuita kwanza, alianza kumuonesha. Jambo la pili akamuita jina lake, kwa sababu Mungu anapo haja yako anahitaji uitike. Haleluya. Kuitika ni kitu cha maana. Ndio maana alimuita Samueli mara tatu, na Samueli alikuwa hajui sauti ya Mungu, alikuwa hajaitika sauti ya Mungu, na Mungu hakuweza kusema chochote mpaka wakati aliitika. Na hapa tunaona Biblia inasema Musa alipogeuka, alipopata nia ya kutaka kujua, Mungu ana haja ya watu wenyewe wako na haja ya kutaka kujua, ndipo Mungu akafanya nini? Akamuita kwa jina na Musa akaitika. Haleluya. Unapoitwa ni vizuri kuitika. Na wakati alipoitika, Mungu sasa akaanza kusema ili aweze kusikia. Hatua ya kwanza ilianza ni kuona muujiza. Haleluya. Ya pili akaitwa na akaitika, na ya tatu akaanza kusikia Mungu akisema. Hizo ndio viwango za maisha ya kiroho. Mungu alituanziaka wengi wetu hapa na miujiza. Tumeona muujiza na mpenda Yesu. Lakini baada ya muujiza, muujiza ni kuambia kuja. Ulipokuja ni vizuri sasa uitike kama Mungu yuko na haja yako. Unakuja kanisani unasema Bwana, ninaitika, niko tayari, nitumikishe. Wengine wanakaa tu kanisani, niko nangoja Mungu aniambie karama yangu ni gani, sijuaje. Lazima uitike. Kuitika ni ile tamaa ya moyo. Mungu anachunguza moyo kuangalia huyu mtu ana haja ya kujua ni nini niko nataka kufanya leo. Na alipoitika Mungu akasema. Kama nilivyosema, miujiza mara nyingi ni wale wasioamini. Lakini watu ambao wameshaamini na wamekomaa wana haja kusikia sauti ya Mungu kuliko kuona miujiza. Leo tunaona makanisa mingi ina watu wengi kwa sababu ya vile miujiza wako nao. Lakini Yesu akasema hivi, kondoo wangu wanaijua sauti yao. Yaani Mungu ana haja ya kusema na watu wake wanasikia. Lakini wale watu ambao wanangojaka waone ndio waamini, wale ni wachanga katika maisha yao. Lakini watu ambao wamekomaa wanasikia na wanajua ni Mungu yuko anasema hapa. Haleluya. Kusikia sauti ya Mungu ni kiwango kingine cha maisha ya ukomavu. Musa akasikia sauti. Lakini leo tuna watu mkanisa mpaka leo wanaona zaidi kwa miujiza kuliko kusikia sauti ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Natamani kanisa, watoto wa Mungu, tukue kama huyu Maria Magdalena. Nimezungumza Maria Magdalena wakati mmoja alipoenda kwenye kaburi la Yesu, akapata kaburi la Yesu liko pale, na Yesu ameshatoka kwenye kaburi, anampatia mgongo, na alipomuita tu kwa jina akasema, Rabi, ninataka niulize kwa ajili ya maiti ya Bwana wangu iliyokuwa hapa. Alipomjibu, Biblia inasema Maria Magdalena akaelewa ya kwamba huyu ni Bwana anayezungumza bila kuona sura. Lakini kuna hao wanaume wawili nimewazungumzia wakati mmoja katika Luka 24, walikutana na Yesu macho kwa macho, waligusana na Yesu baada pia yeye kufufuka, lakini hawakuweza kumjua. Sasa unaangalia hawa watu wawili wote wanaamini. Biblia inasema wale pia walikuwa wanafunzi wa Yesu, na Maria Magdalena pia alikuwa mmoja wa wale wanafunzi wa Yesu, lakini aliweza kumjua Bwana kwa sauti, sio kwa kumuona. Muda mwingine watoto wa Mungu, Mungu anaja ili tuweze kuingia katika ule mji wa ahadi, tukuwe na uwezo wa kusikia kile Mungu yuko anasema. Bwana tusaidie sana. Nitaendelea ili kujua kwamba wakati Mungu amemwita Musa, muda wangu ni mdogo, mtanihurumia kwa dakika chache, tutaenda kumaliza. Sauti ya Mungu. Mungu anaja tusikie sauti yake. Unaposoma ile kitabu ya Kutoka sura 3 mstari wa 4 mpaka wa 5, Mungu akaanza kusema na Musa.
Na jambo lililofuata ni nini? Baada ya Mungu kumwita Musa, Musa akatoka kwenye kiwango cha kuona akaanza kusikia. Ni nini kilichofanyika? Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani? Haleluya. Unajua kwa nini Musa alimuuliza Mungu mimi ni nani? Kwa sababu ukishuka chini, Mungu anaanza kumwambia Musa, wewe ndo nataka nikutume. Na kumbuka huku kwenye kwanza Musa yuko nataka kutuma ndo kwenye amekimbiaga. Lakini Mungu anataka amrudishe kule kule kwenye alikimbia. Ni kusema kwamba wakati Mungu amekuita, leo uko kanisani umeitwa na Mungu. Watu wengi wanachukulia kanisani ni mahali pa kukimbia. Wakati uko na stress nyumbani unakimbilia kwa maombi. Wakati umesumbuliwa na vita na shida nyingi unakimbilia kanisani. Na tunaona watu wengi, ukimwona tu mtu yuko kwenye starehe vizuri, hana na shughuli na kanisa. Lakini wakati mambo ni mabaya ndio bidii ya kanisa inaonekana. Ni kusema kwamba watu wanachukulia kanisa ni mahali pa kwenda kujipumzishia matatizo yao walio nayo, ni mahali pa kwenda kukimbia stress labda wako nayo mahali na mahali, lakini haitakiwi kuwa vile. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisani ni mahali pale tunahitaji kuja, hata kama tulikimbia matatizo pale. Mungu anapokuita, kitu cha kwanza Mungu anakurudisha ukapambane na benye unakimbiaka. Haleluya. Sikia mtu anaomba anakuambia, mimi naanza kuogopa hata kuikala kwa nyumba yangu nini nini, eti mke wangu ama mume wangu. Afadhali nishinde yangu mkanisa. Mungu anapokuita huwa anakurudisha kule kwa vile vyenye unakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anajua katika mji wa ahadi atakao kuingiza kuna watu utapigana nao vita. Kwa hiyo kabla uingie katika ile ahadi ya Mungu, lazima urudie kwanza kwa vile vitu vyenye ulikimbia we Musa. Wewe ndio ukahakikisha umevishinda kabla nikuingiza katika mji wa ahadi. Haleluya. Hautakuwa mtu wa kusema tuikimbie dhambi. Mkristo ni vizuri kukimbia dhambi, lakini Mungu anapokuita huwa anakuruhusu upambane na dhambi uishinde, kwa sababu ukikuwa unaikimbia kila siku, siku utakutana nayo itakuangusha. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu anasema mimi siibake, ukimuuliza kwa nini, kwa sababu hajawahi kupata kitu cha kuiba. Lakini Mungu anapokuita huwa anaweka kitu cha kuiba ili kwamba uweze kukataa kuiba. Ile inamfanya Mungu kuwa na uhakika kwamba ninapompeleka katika mji wa ahadi, huyu mtu atabaki mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Musa akarudishwa na Mungu kwa Farao. Hebu imagine, Farao eko namtafuta kila siku, wewe ndio bakurudishe kule kule. Mungu akamwambia utarudi, kwa sababu hakuna nchi ya ahadi bila wewe kushindana na Goliath yako wewe Daudi. Lazima ushindane na Goliath ili uingie katika ile ahadi yako. Lazima ushindane na kile kenye kilikukimbiza ili uingie katika baraka yako. Lazima tukue watu wa kushinda. Biblia inasema tushinde mabaya kwa mema, lakini tusishindwe na ubaya. Uwezo wa kupambana. Jina la Bwana libarikiwe. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani mpaka unitume? Akamwambia Musa, kwa sababu mimi. Mungu akamwambia, hata mimi usinitume, kwa sababu mimi sijue kuongea. Mungu akamwambia, achana na kuongea, ile fimbo uko nayo mkononi mwako ile itafanya miujiza. Wakati Musa aliambiwa vile na Bwana, bado hakuamini. Unajua watu wengine wanafikiria kwamba Mungu anakuaga na kuita kwa sababu unajieneza. Hapana. Mungu anakuaga na kuita kwa sababu anajua una udhaifu. Lakini kile anajua ni kwamba atakusaidia katika udhaifu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifikiri wenyewe wanahubiri ndio watakatifu tu. Wana madhaifu yao pia. Wameitwa na Mungu, wameitika wito wa Mungu, lakini wana madhaifu yao. Kwa hiyo usikatae wito wa Mungu kwa sababu ya vile uko unajiangalia. Kuna mwingine anakuwa anasema hivi, mume wangu tu anisikie na mimi niko nahubiri itakuwaje? Hivi tu wale watu wajue na mimi watanielewa aje? Achana na kuangalia maisha yako, kwa sababu Mungu aliyekuita anajua ya kwamba kuna kitu ambacho unakosewa katika maisha yako. Kile Mungu anachotaka ni ile utayari ya kwamba Bwana, niko tayari unitume. Musa akamwambia hapana, mpaka Mungu akafanya miujiza ya aina yoyote. Lakini Musa akakataa mpaka wakati alimwambia mimi sijue kuongea. Unaposoma pale chini katika ile Kutoka sasa mstari wa 4, Ende pamoja na wewe. Haruni alikuwa ni option baada ya Musa kuendelea kukataa na Mungu. Lakini mpango wa Mungu ilikuwa ni kwamba udhaifu wako mimi nitakuwa pamoja nao mpaka vile utamalizika. Lakini alipoendelea kukataa akamwambia nitakuletea Haruni. Haleluya. Wengine wetu leo tunaweza kuwa kwa huko Musa, lakini kuna Haruni Mungu amemleta kwa ajili ya kukusaidia. Watu wa Mungu, ni vizuri kujua udhaifu wako. Usikuwa nafikiria ni kama wewe ndio au kwake unahitaji msaada. Mungu anaweza kuwa amekuita lakini amekuletea Haruni kando yako. Haruni ni kwamba akusaidie katika udhaifu wako. Lakini ukumbuke kitu kimoja. Mpango wa Mungu sio Haruni kuendelea kuwa na Musa siku zote. Haleluya. Alimwambia kwamba nitakuwa pamoja na wewe na nitakusaidia katika udhaifu wako. Ili Mungu akuingize katika ile nchi ya ahadi, anataka watu watakaoingia ni wale ambao wameenea. Kwa sababu kama nilivyosema, ni mahali ya ndoto kutimilika, ni mahali ya kuinuliwa na Bwana. Mungu akwake na bariki mtu mwenyewe hajakomaa hapana. Kwa sababu anajua baraka hiyo inaweza ikakuangusha. Watu wangapi walibarikiwa na kanisa wakaacha? Haleluya. Natamani uelewe ya kwamba kuna mji wa ahadi Mungu anataka tuingie, lakini Mungu eko anataka kwanza atujieneze vizuri. Ile baraka huko unangojea iweze kufika mpaka ujieneze vizuri. Na ili uweze kujieneza vizuri ni ujue ya kwamba kuna Haruni Mungu amekupatia. Kuna fimbo Mungu amekupatia Musa. Ile fimbo unapoifanya nao miujiza unajivunia kusema niko na Mungu. Leo kuna watu wanamtumainia Mungu sana kwa sababu ya fimbo. Fimbo inaweza kuwa labda ni pastori wako ama ni yule nabii mwenyewe unakuwa kanaamini. Unakuwa kanajua mimi nakuwa na Mungu, siwezi kushindwa kwa sababu ya mtumishi fulani ananiombea. Kwa sababu ya kanisa lako. Kanisa lako inaweza kuwa tu ni Haruni Mungu amekupatia, lakini lengo la Mungu ni kusema kwamba hata pasipo Haruni wewe Musa bado unaweza ukasimama peke yako. Haleluya. Sio mpaka kuwa na Haruni siku zote, sio mpaka kuwa na fimbo siku zote. Fimbo ndiyo ilipasua bahari ya Shamu, fimbo ndiyo ilifanya miujiza ndani ya Farao. Lakini mimi Mungu sina na haja ya kutumika na vitu vyenye viko nje yako. Lengo langu ni kutumika na wewe mwenyewe kutoka ndani yako. Fimbo ni vitu vya nje, lakini Mungu anaacha kutumika na wewe ndani. Nataka tumalizie katika kitabu cha Hesabu. Hesabu sura ya 20 mstari wa 10. Hesabu sura ya 20 mstari wa 8. Sura ya 20 mstari wa 8. Kitabu cha Hesabu, Biblia inasema hivi. Tutashuka kidogo. Okay, acha tuanze mstari wa 7 ili tuelewe vizuri. Mstari wa 7 unasema hivi. Okay. Haruni wakatoka pale walipotumwa, walipokuwa mkutano, wakaenda hata malango pia wakaenda pia katika mlangoni pa hema ya kukutania, wakaanguka kifudifudi. Utukufu wa Bwana ukawatokea. Bwana akasema na Musa akinena, twaa ile fimbo ukawakusanya mkutano wewe na Haruni ndugu yako, ukawaambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Amen. Unaposhuka unaweza kushuka pale chini. Lengo hili tunajua kwamba mara kwa mara walipokuwa Misri, Musa aliona miujiza Mungu alifanya kupitia fimbo. Kweli Mungu alimtumia Musa kupitia Haruni, lakini kumbuka katika mstari wa 4 wa 3 Mungu alimwambia Musa ya kwamba mimi nitakuwa pamoja na udhaifu wako, mimi nitakufunza mpaka vile udhaifu wako utakapoenda. Lakini wanafika mahali kabla waingie katika mji wa Kanaani, hapo Mungu anamwambia Musa, enda ukaseme na mwamba. Kumbuka udhaifu wa Musa ilikuwa ni kunena. Alimwambia Mungu, mimi kunena mimi huwa siwezi. Mungu akamwambia nitakupatia Haruni. Lakini Mungu anaona wanakuwa karibu kuingia katika mji wa ahadi. Mungu akasema hapana, siwezi kumuingiza Musa katika hii ahadi kabla sijaondoa ule udhaifu nilimwahidi nitauondoa. Kabla hajajieneza kuelewa ya kwamba tofauti na fimbo, tofauti na Haruni, katika ile udhaifu wake mimi Mungu ninaweza nikamponya nao. Biblia inasema Mbele ya mwamba kuliko aseme na mwamba, akapiga mwamba. Yaani alikuwa ameshazoea fimbo, kila kitu ni fimbo, kwa sababu alijua Mungu anatumika tu kwa fimbo. Lakini Mungu alikuwa anajua hata tofauti na fimbo, Musa, mimi niko na wewe ndani yako. Lakini Musa akakosa imani ya kujua hata kama fimbo haiko, mimi nitasimama katika kile Mungu anataka. Muda mwingine tunafikiria kwamba bila ule mtumishi wa Mungu kuniombea mimi nitaishi namna gani? Bila mchungaji kuniombea nitakuwa namna gani? Kuna watu tunaweka imani kwa sababu ya watu wengine, tunaweka imani kwa sababu ya vitu. Leo tunaona hata watu wananunua mafuta, mwiyo mafuta ndio itakuchunga itakulinda. Mungu ana na haja ya vitu za nchi, Mungu ana haja ya wewe kutoka ndani ili akuingize katika ile ahadi. Musa akashindwa kuliko aseme na mwamba, akaenda kupiga mwamba. Na hiyo Musa akakosa kuingia Kanaani kwa sababu ya kutokukubaliana na Mungu kuondoa madhaifu yake, ambayo alimwambia kutoka mwanzo, mimi sijui kusema. Na hapa Mungu akamwambia sema sasa, nimekupa ruhusa useme, nione kama ile udhaifu wako bado itakuwa hivyo. Leo watu wa Mungu wameitwa, lakini wanakataa kuachana na madhaifu yao. Mungu anataka kukubadilisha, lakini hutaki kubadilika. Mtu aliokoka tabia ile ile walikuwa nakwambiaka ile ile uko nayo tu. Kama tulivyosema, kila mtu anaitwa yuko na udhaifu, lakini ujue ya kwamba Mungu kabla ya kuingiza katika baraka yake anataka kwanza pambane na udhaifu wako. As long as haujabadilika, haujakubali kubadilisha ile tabia, Mungu atakuingiza katika ahadi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Ujumbe wa leo ni kusema kwamba mtumaini Mungu na wewe, hapana kutumaini Haruni na fimbo. Kwa sababu Mungu anajua unaweza pasipo Haruni na unaweza pasipo fimbo. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima utegemee Mungu kuliko kumtegemea mtu. Haruni inaweza kuwa ni kanisa lako, Haruni inaweza kuwa ni mchungaji wako, Haruni ama fimbo inaweza kuwa ni chumba chenu cha maombi. Ujue ya kwamba pasipo chumba cha maombi bado mimi na Mungu nitasimama. Na ukiwa na ile imani, Mungu atakuingiza katika nchi ya ahadi. Mungu aweze kukuingiza kama imani yako bado haijasimama vizuri, kama haujamtumainia Mungu, kwa sababu Mungu anajua katika nchi ya Kanaani bado kuna Myebusi atakuja kukupiga vita. Katika mji wa Kanaani bado kuna Mhiti atakuja kupiga vita. Mungu anataka mtu ambaye atasema katika Kanaani fimbo haitakuwa, lakini nitakuwa niko na Mungu. Katika Kanaani sitakuwa na pastori wangu, nitakuwa niko na Mungu. Nitakuwa siko pale ambapo Mungu alitaka nikuwe, lakini nitakuwa niko na Mungu. Unaamini Mungu, unasema mimi Mungu ninamwamini zaidi kuliko fimbo. Hata kama Mungu alitumia fimbo kukuonesha miujiza, usimfanye fimbo ndio kuwa Mungu. Usimfanye mtumishi wako kuwa ndio Mungu. Ya kusema bila mtumishi mimi nitaishi namna gani? Sema mimi ni Musa na niko na Mungu, pasipo fimbo Mungu yuko ndani yangu. Hakuna kitu kitaharibika. Mtu mwingine anakuambia mimi kanisani kama yule mtumishi hayuko, mimi kanisani siende. Ule mtumishi inawezekana ni fimbo Mungu alikupatia, labda ni Haruni Mungu alikupatia mpaka wakati ataondoa udhaifu wako. Simama na Mungu kwa sababu watu watakuacha tu. Mtu anakuaga ni mtu tu, kuna siku atakuacha, lakini Mungu aliyekuita ndo atakuacha. Na usiwahi kusema kwamba ninaacha kwa sababu ya mtu. Mtu ni fimbo, Haruni ni msaada Mungu alileta, lakini amini Mungu aliyekuita. Jina la Bwana libarikiwe. Watoto wa Mungu, tumwamini Mungu aliyetuita, tumwamini Mungu aliyetuleta hapa, tumwamini Mungu aliyotaka tufanye kazi mahali hapa. Usiache kwa lolote lile ama kwa chochote kile, umwamini Mungu na Mungu atakuwa pamoja naye. Acha tuombe Mungu. Ninakubariki Jehova, Mungu wa upendo, Mungu wa neema, uliyeruhusu ya kwamba siku ya leo tukue hapa na tuzungumze haya ambayo tumezungumza. Nakubariki kwa kuwa ulipendezwa kuwe hivi siku ya leo. Nimezungumza na Roho Mtakatifu afanye kazi katika maisha yetu. Linda kanisa lako, linda watumishi wako Bwana. Mungu ambaye uliwaita na Mungu ambaye uliwapatia kazi, haijalishi udhaifu wao Bwana, utawasaidia, utasimama pamoja nao, kwa sababu Mungu hauachaki wenyewe uliwaita. Mungu anakuwa toujours unasimama. Bwana, simama na kazi yako na utukufu wako utakurudia milele. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.